Manara ameposti juzi kati hapo akiwa na mwanadada Ahlam kwenye Instagram yake Mwarabu.
Kiboko. Mwarabu yule wa Kiomani.
And then baada ya hapo akaja kutangaza jana, akasema kwamba yule sio mpenzi wake kama watu walivyofikiria, lakini kama ikitokea basi atamuoa. Yani yule ni stylish wake tu na vitu kama hivyo. Lakini ukisoma comment watu wanakuambia Haji ndo anaanzaga hivi hivi mwishowe kwenye 18.
Anamaliza. Kwanza cha kwanza Haji Manara ana hasira.
Ndio.
Yaani hasira hakutakiwa kuwa nayo. Na amepata hasira kwa sababu Zailisa juzi na yeye alifanyaje?
Ndio.
Aliposti na yeye, lakini Zailisa hakusema chochote.
Ndio.
Haji Manara yeye ana hasira, na hasira yake siku zote ndio inamponza, anachukua magarasa.
Ndio.
Ana hasira. Nakumbuka kwa Rushaina alitangaza akasema ni PA wake, kumbe alikuwa kashamuoa mke wa pili, tukaja kuona picha baadaye.
Ndio.
Lakini kwa hivi hivi pia alivyotangaza kwa Ahlam kwamba ni stylish wake. Ukianza moja kwa moja kumwangalia Ahlam, anavaa kitu gani mpaka yeye akawe stylish wa Manara? Unajua mimi namjua Ahlam, mara nyingi nafanyaga na interview kwa njia ya simu.
Ndio.
Nampigia simu tunafanya interview. Sasa ukiangalia yeye mwenyewe Ahlam anavovaa bado anahitaji stylish.
Ndio.
Vile vile akamstylish Manara, wewe unaona kuna distance ambayo kidogo itakuwa inapwaya. And by the way, Ahlam, she's very beautiful. Kazuri mno kale kabinti. Kazuri mno. Na kapo kwenye sehemu ambayo ana wigo wake wa kuzungumzwa. Na ukiangalia hana skendo chafu. Sasa kitu ambacho Ahlam anachotakiwa kukifanya, kama kachukuliwa awe mpenzi wake na Haji Manara, it's okay, ni sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu kila mtu anatamani kumdate Manara. Na kitu ambacho wanawake wengi wanatamani kumdate Manara kwa sababu hizo, cha kwanza utaondoka na umaarufu pale.
Mbili. Ndio.
Yaani lazima ukimdate yule kaka, yule baba, lazima utaondoka na umaarufu. Lakini cha pili watu wanachokifuata pale ni ile publicity. Yaani ile mke wa Manara, unajua Manara wake zake waga akiwa nao lazima atawapublish kwamba huyo ndo mke wa Bugatti, huyo sijui nini nini nini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima utaondoka na maarufu. As long as yeye anabakigi tu na mali zake. Ukiangalia wanawake wote waliooa, watu wengi wanaoingia pale wanaondoka na nguo zao, mali zinabaki za kwake. Tukisema kwamba watu wanaenda kufuata mali kwa Haji Manara ni uongo. Mtu anaenda kufuata umaarufu ambao utakaompa dili. Umeona? Na ukimwangalia Ahlam, sio yani ni maarufu wakati tuseme. Sio maarufu kivile ila wakati. Tangu nimeanza kumfahamu alikuwa na followers 20 na kitu K. Lakini mpaka jana ana 69 inaendea kwenye 70. Kwa hiyo tangu Haji Manara mtambulisha shampa umaarufu tayari.
Yeah.
Na huo umaarufu ambao waliompa ni mzuri kwake kwa Ahlam kwenye upande wa kibiashara.
Ndio.
Kama akiwa na akili atatumia zaidi kwenye upande wa kibiashara kama alivyofanya nani? Zailisa.
Ndio.
Lakini kitu ambacho anachotakiwa kufahamu Manara, yeye ndo anaamua awe na nani na yeye ndo anaamua asiwe na nani. Hatuwezi kumpangia kabisa mwanamke wa kuwa naye. Ila anachofanya yeye anakurupuka tu. Hajui muda upi wa kufanya hivi, muda upi wa kufanya hivi. Anakurupuka tu. Na kwenye kukurupuka anakuwa na hasira, anataka kurudisha revenge ya haraka mno. Ilikuwa inabidi akae kwanza kimya, watu waone anataka kufanya nini. Watu wakae na conscious zile. Wanasubiri kwa hamu kuna nini kitakuja kutokea kwa Manara baada ya Zailisa kufanya hivyo. Alafu baadaye akatandika. Sasa yeye mwenzake juzi, yeye juzi. Yani tunashindwa kumuelewa, tunamuona kama ni mtu ambaye haja move on.
Ndio.
Ila anataka kuaminishia umma kwamba nime move on, lakini kiukweli inaonekana Manara haja move on. Aliye move on pale ni Zailisa. Ukiangalia picha yenyewe mpaka talaka inatoka, hayupo kwa mume takriban kama mawiki na hayupo.
Ndio.
Na vile vitu siku ile tulivyoviona nje pale, sio kwamba Zai kavitoa yeye, walivitoa wenyewe ndugu wa Manara wakaviweka nje, wakavipiga na picha. Zai akaja akabeba kilichokuwa chake akaondoka. Na pengine hata Zai alikuwa na vitanda, pengine hata Zai alikuwa na makabati, lakini walitoa tu nguo kumzalilisha. Kwa hiyo tunachokiona kwamba Haji Manara ni very dramatic. Yaani Haji kwenye dramatic ya we kaka. Yaani ni dramatic mno.
Sawa, tukimaliza na ili hapa ili. Juzi hapo kulikuwa na ndoa nzito kabisa kule Nigeria ya Jux pamoja na Priscilla, ndoa ambayo imebamba sana, lakini jambo kubwa ni kwa Diamond yeye ambapo alisema Ataongeza mke wa pili kutokea pale Nigeria, na watu wakawa wanachagiza chagiza kwamba awe Diana.
Sawa.
Na kule Nigeria wanamjua Fantana, wamjui Zuchu kama mpenzi wake na Diamond.
Kale kabisa trend.
Mpe ushauri kidogo Diamond Platnumz kwenye swala hili, naye aende kuchagua Nigeria kule.
Mwenzangu, ndugu yangu, kwenye swala la mke wala hawezi kumpangia mtu aoe wapi.
Ndio.
Inawezekana mtu akaenda kuoa Madagascar huko. Yaani hawezi kumpangia, especially kwa mtu kama Diamond. Ni maarufu, ni Tanzanian icon. Ana uwezo wa kuchukua mwanamke yoyote yule ambaye anayemtaka, kwa sababu ukiangalia kwa 100% wanawake wengi wanampenda Diamond, wanamtaka, lakini wengi wanashindwa kupata ile kupata ule ukaribu naye, lakini wengi ambao wanaomtazama kwenye video, wanaomtazama kwenye shows mbalimbali wanatamani kweli kuwa na Diamond. Lakini Diamond bado hajafikia uwezo wa kuoa.
Ndio.
Bado hajamaliza.
Kwa nini?
Diamond bado hajamaliza.
Ndio.
Yaani mtu mpaka ukimwona kamaliza na anataka kuoa, basi ujue kuna vitu kavimaliza. Ukimwangalia Diamond kwa macho yake bado ana ule umachachari ule, hajamaliza bado.
Wa kuichapa usiku na mchana.
Hajamaliza. Hata simshauri kwa sababu Diamond yeye yupo.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye hajaoa namchukulia ni mtu ambaye yupo single, hata kama akiwa na mwanamke wake.
Ndio.
Diamond yupo single na mpaka sasa hivi bado haijajulikana Diamond atakuwa kwenda kuwa wanani.
Ndio.
Na hata huyu ambaye atakaye kwenda kuwa na Diamond, maana ya kwamba kuolewa akiwa ndani ya nyumba yake ndiyo wa kwake, akitoka nje tumuhesabie wa mtu mwingine. Kwa hiyo Diamond yeye ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka kwa sababu ya hela zake, umaarufu wake. Hivyo kwa upande wa Fantana, watu wanamfahamu kama Fantana. Ni kweli Fantana ni mtu wa Diamond.
Ndio.
Fantana na date kweli na Diamond, na hilo halipingiki.
Na
Ila dada yetu Zuchu anaendelea kuwa king'ang'anizi na kuaminishwa kwamba ile ni series na nini, lakini mara nyingi sana mtu anakula urefu wa kamba yake. Hata ukikuta mwalimu mara nyingi atadate tu na mwanafunzi wake.
ndio.
Ukikuta bosi mara nyingi atadate hata na secretary wake. Ukikuta ustadhi atamuoa mwanafunzi wake.
Ndio.
Sasa kama Diamond yeye anaigiza na anaigiza na watu wengi, kwa hiyo kuna viashiria kabisa vya kwamba atakuwa anadate na mtu yoyote ambaye yuko kwenye ile movie yao.
Ndio.
Kama sio Fantana ni nani? Kwa sababu ukimwangalia Diamond ni Fantana, ukisikia Diamond ni Fantana. Kwenye kuoa mke wa pili labda iwe Nigeria au wapi, ye mwenyewe ataamua aoe wapi. Ye mwenyewe ataamua aoe wapi, kwa sababu yule yupo single, anaweza kufanya chochote kile ambacho anachojisikia. Hata akaenda kutolea Mwarabu huko, sisi hapa hatuna shida. Mawifi wa Kitanzania yani hatuna shida.
Ndio.
Tutakaa tutamwangalia, tutaona ndoa yake inaendaje, tutaisema kama hivi.
Yeah. Basi shukrani sana Zahra.
Asante sana.